بسم الله وحمده الحمد الأبر. أرجوك يا عدل الإغاثة والظفر، متوسلا بالاسم الأعظم بل بكل اسم أتى لله الله أو خبر، وكذا بأسماء سمت مكنونة في علمه لم يدرها إلا الأبر. يا رب يا الله يا ذا الجود يا غوثاه يا رحمن عز المصطبر، أنت الرحيم بنا فيا مالك أغث بالنصر يا قدوس دمر من كفر، أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغيثنا بحرا وبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawahusia nyinyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya mtu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, huyo ni mwenye kufaulu. Hotuba yetu ya leo nitazungumzia ahamiyatu taalimi fi dunya wal akhirah, nitazungumzia umuhimu wa ilmu duniani na akhera, kwani ilmu ndiyo imebeba kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, bila ya ilmu huwezi kufanya jambo lolote. Bila ya ilmu kasama zingeendelea. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Tunazungumzia umuhimu wa ilmu ili ujue kwamba ilmu ilikuwa ni muhimu sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aya ya kwanza kuishusha katika Qur'ani ni Iqra, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufatwa na Jibril ambaye ndio mwalimu wake, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Iqra. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa soma. Mtume Muhammad akasema mimi sijui kusoma. Akaminywa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Jibril. Nazungumzia hili swala la kuminywa kwa shauri hivi sasa, hii mitaala ya kisasa ya kidigito haitaki watoto wachapwe. Kuchapwa ni sunna. Kwa shauri alichapa, aliminywa Mtume Muhammad mpaka analia, anaambiwa ikra, anasema mimi sijui kusoma. Akaminywa Mtume Muhammad, akaambiwa tena ikra, asema mimi sijui kusoma. Akaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma jina la Mola wako ambaye amekuumba, kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Sitaki hii sura kuitafsiri yote, nazungumza aya hii peke yake kwa shauri ni muhimu. Soma kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Soma kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Nazungumzia nukta hii muhimu. Sasa kila ilmu utakayosoma wewe iwe ni kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Kila ilmu utakayosomea wewe, ukiwa ni fundi seremala, kwa jina la Mola wako aliyokuumba. Ikiwa ni fundi ujenzi, kwa jina la Mola wako aliyokuumba. Ukisomea mambo ya sayansi, kwa jina la Mola wako aliyokuumba. Ukienda kinyume na hapo, ujue hiyo elimu yako haina chochote na haina faida yoyote. Ndugu zangu Waislamu, Sayyidina Au Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ana maneno yake akiyazungumza ya kutunasihi sisi waumini. Anasema Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, in istata'ta fakun aliman, ikiwa unaweza kuwa mwanachuoni. In lam tastati fakun mutaalliman, ikiwa huwezi kuwa mwenye kujifundisha, ikiwa huwezi kuwa mwanachuoni, kuwa mwenye kujifundisha, kuwa ni mtu mwenye kutafuta ilmu. Wa in lam tastati fahibbahum, ikiwa hayo mawili hayo huyawezi, basi wapende hao wanazuoni, sio wachukie. Msiba mkubwa tuliokuwa nao sasa sisi watu ambao tunafanya kazi za dini, hatupendwi na watu. Ndio msiba tuliokuwa nao, msiba mkubwa tuliokuwa nao sisi. Maadui zetu ni waumini wetu. Wewe unampenda, unamswalisha, unampa nasaha, unamfundishia watoto wake, lakini yeye hakupendi. Sasa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz anatuambia kama uyawezi yote ya kuwa mwanachuoni au kuwa mtu mwenye kujifundisha, asema in lam tastati fahibbahum, ikiwa yote hayo uyawezi, wapende au wanazuoni. Fakum muhibban, kuwa ni mwenye kuwapenda, usiwachukie wanazuoni. Ukiwachukia utapata mitihani iliyokuwa mikubwa sana, utahangaika kwa waganga, utahangaika kwa watu aina mbalimbali. Kumbe wewe unakula nyama za wanazuoni tu kuwasema. Wewe umekaa kuwasema wanazuoni, hao wanafanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unawateta tu. Kama unamuona ana maovu fulani, mfate, mkabili, mshauri, ndugu yangu, wewe mbona mzinifu, achana na mambo haya. Kama unamuona ana jambo ovu ambalo wewe linakuchukiza, mfate, sio kumteta. Ukimteta unapata madhambi wewe na unajitafutia madhara kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno la mwisho la Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz anasema in lam tastati fala tubghidhum, ikiwa yote hayo huyawezi, hata kuwapenda pia huwawezi, huyawezi hayo, basi anasema usiwaudhi, usiwaudhi. Wewe kaa kimya tu, achana naye, usimuudhi mwanachuoni. Ukimuudhi utapata shida. Ndugu zangu Waislamu, mada ya ilmu ni ndefu sana, ila nitagusagusa kidogo kidogo ili muda wetu wa khutba utimie. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu ana maneno yake anazungumza, raaitu lilma sahibuhu karimun, nimemuona yule mwenye ilmu kuwa ni mtu mwenye cheo. Sayyidina au imamu wetu Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema raaitu lilma sahibuhu karimu, nimemuona yule mwenye ilmu kuwa ni mtu mwenye cheo, ni mtu mtukufu. Walau waladathu abau liam, lau kama amezalikana na kizazi kitevu kinachodharaulika. Mwanachuoni, mtu mwenye ilmu ni mtu mtukufu, ni mtu mwenye cheo, hata kama katokana na kizazi kinachodharaulika. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema, anaendelea kusema, anasema fayajtamiunahu waraahu karai dhani, watamkusanyikia hao nyuma yake kama vile mchunga mbuzi na kondoo, tatbauhu siwamu, vinavyofuata vile wanavyovichunga vile. Mwanachuoni kila atakapokwenda atakuwa na kundi la watu, kila atakapokwenda, mkimfukuza hapa akaenda sehemu nyingine, ana kundi la watu. Washauri ni mtu mtukufu. Imamuna Shafi'i radhiallahu anhu anasema, anaendelea tena kusema Imamuna Shafi'i katika masala ya kutafuta ilmu. Ilmu sisi tumechukulia kwamba ilmu wanatafuta watoto tu, sio watoto jamani. Tutafuteni ilmu, tusije tukaswali tukainama tu hapa. Tutafuteni ilmu, tujue mambo yetu ya umuhimu.
Washauri, ukitaka maisha mazuri, pata maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kafundisha kila kitu. Kafundisha dua ya kuendea chooni, dua ya kuvalia nguo, dua ya kupigia pasi, dua ya kutoka nyumbani kwenda kutafuta riziki, dua ya kila kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafundisha. Ukivijua vyote hivi hutatafuta mchawi. Sasa kutafuta ilmu sio kwa watoto wetu tu, hata kwa sisi pia tutafuteni ilmu. Na kutafuta ilmu, mjue ndugu zangu Waislamu, ilmu ina tabu sana ukiitafuta, ina mazonge mingi, ina madhila nyingi mingi, ina shida nyingi utazipata katika kutafuta ilmu. Hata ukiwa hivi hivi ukubwani mwako, mwite mwalimu akusomeshe, kuna mambo kwa mwalimu unatakikana uyavumilie. Imamuna Shafi'i anasema tasabbar ala murri aljafa min muallimi, vumilia ule ukali wa mwalimu na zile tabu utakazozipata juu ya kutafuta ilmu. Anasema vumilia. Imamuna Shafi'i radhiallahu anhu, utapata tabu nyingi sana katika kutafuta ilmu. Sisi tuliosoma tumepata tabu nyingi sana. Unamkuta mwalimu anakuchandika fimbo kama ana visasi na wewe, mbao kutoka ile nguo ukiivua imegandana na mwili, nguo imegandana na mwili, unakwenda kuwekewa maji ya moto. Tumepata shida nyingi sana. Sasa katika ilmu, hao wa kisasa ambao hawachapwi pia watakutana na shida za njaa, watakutana na shida aina mbalimbali. Sasa Imamuna Shafi'i radhiallahu anhu anatuambia tasabbar ala murri aljafa min muallimi, asema vumilia tabu za mwalimu na shida zile utakazozipata katika kutafuta ilmu. Wa'lam, jua, anna rusuba alilmi min nafaratihim. Anasema Imamuna Shafi'i radhiallahu anhu, tambua kwamba anna rusuba alilmi min nafaratihi, hakika ya kufeli kwa ilmu ni kule kukimbia, kutoroka. Ukiwa unatoroka toroka, unamuita mwalimu aje kufundisha nyumbani, siku nyingine unasema ah, leo mwalimu, leo sijisikii vizuri. Ujue shekhe, umefeli, umefeli. Vumilia tabu za ilmu. Hata siku ukiwa na uchovu, wewe mlani sheitani, mwambie mwalimu nisomeshe. Imamuna Shafi'i radhiallahu anhu anaendelea kusema waman fatahu ta'limi waqta shababihi, mwenye kukosa ilmu wakati ya ujana wake, fakabbiruhu au wakabbiruhu arba'an biwafatihi, mpigieni takbira nne za salatu janeza kwamba yeye amekufa. Imamuna Shafi'i radhiallahu anhu anasema mwenye kukosa ilmu katika ujana wake mpigieni takbira za nne za salatu janaza kwamba yeye ni mfu. Kuchukulia kwamba ilmu ni kitu kimoja muhimu sana, ndugu zangu Waislamu, ilmu ni kitu kimoja muhimu sana. Na kazia maneno ya Imamu na Shafi'i kwa maneno ya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, anasema annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau, anasema watu wote wamekufa, lakini wale watu wenye ilmu wako hai. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema watu wote wamekufa, lakini watu wenye ilmu wako hai. Mada ni ndefu, tukitaka kuzungumza watu wenye ilmu faida zao, muda hautoshi. Kwa shauri, unaambiwa kufa mwanachuoni mmoja ni bora wafe watu 100 kuliko kufa mwanachuoni huyu mmoja. Sasa sitaki kuingia hadithi hiyo kwa shauri ni ndefu. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa kuna mtihani tunao sisi Waislamu. Ningekuuliza swali sasa hivi kwamba wewe bwana ni rubani, unasema mimi sio rubani. Unaweza kurusha ndege? Mimi siwezi. Nilikwambia wewe bwana ni daktari bingwa mzuri, sema mimi siwezi. Lakini kuna vitu viwili vinachezewa na sisi binadamu, vitu viwili. Ushekhe, kila mmoja anasema mimi shekhe, kila mmoja anajitia yeye shekhe, na kila mmoja anajitia mimi usalama, mtu wa system. Hivi vitu vinachezewa.
Kuna vitu viwili vinachezewa. Ukiambiwa bwana wewe ni daktari bingwa, atasema mimi sio daktari. Bwana wewe unaweza kuendesha ndege? Mimi siwezi. Hata kama huwezi kuendesha gari, ukiambiwa bwana unaweza kuendesha gari vizuri, mimi siwezi. Lakini ushehe unachezewa. Kila mtu shekhe hivi sasa. Mtu akiulizwa swali la kiilmu tu anatoa fatwa haraka haraka, ambapo huyo mwanachuoni mwenyewe ukimuuliza swali atakwambia tukutane swala la asiri, utaswali hapa? Tuseme basi tukutane baada ya alasiri nitakujibu. Mwanachuoni huyo. Lakini wale majuhala wanaojifanya kwamba wamesoma, akiulizwa swali anajibu hapo hapo. Tena unaweza kukuta mwanachuoni yuko pembeni, lakini yeye anajua zaidi kutoa fatwa. Hivi vitu vinachezewa sana, hivi vitu vinachezewa. Mtu akiulizwa akitia mimi shekhe au mimi mtu wa system, mimi usalama, hivi vitu vinachezewa sana. Bwana mkubwa huyu mwanachuoni anasema, anatuambia wa idha suilta bima jahilta fala takun, ukiulizwa jambo ambalo ulijui, fala takun mutahadhiqan mutasarri'an bijawabi, usiwe na papara wewe ya kujibu. Ukiulizwa swali ambalo ulijui, usiwe na papara na haraka ya kujibu. Kwa nini? Hapa ilivyokuja imekuja alilmu bahran, lakini kiusahihi ni alilmu baharun la nafada limaihi. Ilmu ni bahari ambayo haikauki maji yake. Ndugu zangu Waislamu, wala usijisifu kwamba wewe una ilmu nyingi, wala usijione kwamba wewe ni hivi na hivi ukamcheka mwenzako wanaofundisha mabadi ulfiki ukamwona ana ilmu. Yule ana ilmu na anafanya kazi nzito sana wanaofundisha mabadi ulfiki. Usimdharau mtu ukajiona kwamba wewe una ilmu nyingi. Alilmu baharun la nafada limaihi, ilmu ni bahari ambayo haikauki maji yake. Usikurupuke kujibu jibu maswali. Ukiulizwa swali kalifanyia utafiti, ukishalifanyia utafiti utoe majibu yaliyokuwa sahihi, usikurupuke. Anaendelea kusema huyu mwanachuoni, kam qala la adri ulul albabi, ni watu wengi mno. Hii kam ni ya habaria, ndugu zangu Waislamu, hii kam sio ya istifahamia. Kam ya istifahamia mashekhe wanajua pale inahitaji jawabu, kama vile kama umruka, utasema umri kadha wa kadha. Ukiulizwa umri wako ni umri miaka mingapi, utasema miaka yangu ni kadha kadha wa kadha. Lakini kamu hii sio ya istifahamia, ni ya khabaria. Kam qala la adri ulil albab, ni watu wengi mno waliosema mimi sijui, wakasifiwa kuwa ni warevu. Watu wengi mno sana waliosema mimi sijui, akasifiwa kuwa yeye ni mwerevu. Kwa kinyume chake ni watu wengi mno waliosifiwa kwamba ni wajinga, wakaulizwa maswali wakakurupuka hapo na hapo, alafu wakajibu majibu ambayo sio sahihi. Bwana mkubwa huyu anaendelea anasema, la ilma indi laisa aiban qauluha, kusema kuwa mimi sina ilmu sio aibu. Hili neno hili, mtu akikueleza jambo alafu ukimwambia mimi sina ilmu sio aibu. Kwa nini? Anasema alaibu an yufta bighairi sawabi, aibu ni kujibu masala yasiyokuwa sawa sawa sawa. Unaulizwa swali wewe alafu unajibu swali alipo sawa sawa, watu wanaanza kukucheka mitaani, yule jamaa amemuuliza bwana kanijibu hivi na hivi, umemuuliza swali kanijibu hivi na hivi. Ni aibu kubwa sana hiyo, ni aibu kubwa sana. Ukiulizwa swali kama mtu yule kakuona wewe unajua, mtafute anaojua akuelimishe, alafu mwambie yule bwana nisubiri, mtafute mtu anajua, bwana nimeuliza swali hili na hili ni hivi, atakuelimisha ni hivi na hivi. Ukienda ukijibu kule, yule bwana atakuona wewe mwanachuoni, yule aliyokuuliza swali atakuona wewe ni mwanachuoni, ushauri umejibu swali lililokuwa sawa sawa, usikurupuke. Sasa ndugu zangu Waislamu, kusoma ni jambo moja muhimu sana. Naendelea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Kutuambia sisi tunaotafuta ilmu, taallamu min alilmi ma shi'tum, anasema jifundisheni ilmu kiasi mnachotaka. Taallamu min alilmi ma shi'tum, asema jifundisheni ilmu kiasi mnachotaka. Fawallahi, anasema Mtume Muhammad, na hapa fawallahi, na hapa fawallahi, na hapa anasema la tujaruna bijam'i alilmi hatta ta'malu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema na hapa Mwenyezi Mungu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hamtopewa malipo kwa kukusanya ilmu tu mpaka muifanyie kazi. Kama mtu humu amesomea ufundi seremala aufanyii kazi, ujue atopata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu umesomea sijui masala ya sayansi uyafanyii kazi, ujue utopata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu kwa shauri, watu wengi sasa tunakwenda maisha yetu ni vice versa. Unamkuta mtu kasomea fani fulani, lakini anaachana na ile fani, anakuwa mfanyabiashara. Ile fani hana time nayo kabisa. Unamkuta mtu ni mwanachuoni, dereva wa daladala. Mtu kasoma ni mwanachuoni mzuri sana, dereva wa daladala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia taallamu min alilmi ma shi'tum, jifundisheni ilmu yoyote vile mnavyotaka. Chukua manahau, maswarfa, mabalagha, mamantiki, sijui manini. Alafu mwenzako wewe kasoma Safinatun Najah, lakini kakaa chini anasomesha watu, basi ujue yule amefaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kulikoni wewe uliojaza mailmu mengi ambao huyafanyii kazi. Wewe ni fundi seremala, lakini hufanyi kazi ya ufundi seremala, ambapo ungeufanya huo ungekuwa ni faida kwa Waislamu. Wewe una jambo ambalo lina manufaa kwa watu, lakini umelisomea hutaki kulifanyia kazi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa wallah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu anasema la tujaruna bijam'i alilmi hatta ta'malu, hamtolipwa nyinyi kwa kukusanya hizo ilmu mlizozikusanya nyinyi mpaka mzifanyie kazi. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tuwatetee kwanza watoto wetu wa shule. Hivi sasa vijana wetu wengi wanakuwa ni majuhala katika elimu ya dini wa shule. Sisi enzi zetu wakati tunasoma, sisi tuliomaliza miaka hiyo ya 90, sisi wakati tunasoma shule mpaka saa 8 huko nyumbani, na tunasomeshwa, hatutegemei tuition. Sio hivi sasa mitaala yenu ambayo hamsomeshwi, alafu baada ya kutokusomeshwa kwenu mnazuiliwa msitoke kwa ajili ya tuition mpaka magharibi. Tunazungumza serikali mtusikie haya maneno tunazungumza, serikali mtusikie, tunalia sisi wananchi. Kipindi tunasoma sisi ilmu walikuwa zinasomeshwa, tunasoma kila kinachosomeshwa sisi alikuwa tunakielewa, hatuna tuition sisi enzi zetu. Hivi sasa mitaala yenu mlioiweka amsomeshi, watu wanasoma mpaka magharibi, wamewekewa matisheni pia, wakirudi huko ni wajinga, hawana kitu. Serikali tunawaambia amsomeshi, mitaala yenu ya sasa ni mibovu kuliko mitaala yetu tuliosoma sisi tunaotoka saa 8. Sisi alikuwa tunatoka saa 8, lakini tumeelewa tulivyofundishwa kule. Hawa watoto wa sasa wanazuiliwa, hawatoki saa 8, wanatoka magharibi kwa ajili ya kufundishwa tisheni, lakini yao waliofundishwa pia hawayajui. Mnatudhulumu kwanza serikali, sisi tunaofundisha elimu ya dini mnatudhulumu. Vijana wetu hawapati, mnawanyima elimu ya dini, mtakwenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sisi madrasa hatupati watu mpaka Jumamosi na Jumapili ndio tunapata watu. Jumamosi na Jumapili ndio utakuta chuo kimejaa, lakini siku zote za kawaida unakuta madrasa mtu ana watu wachache tu, watu wachache ndio waliokuwa nao, tena vile vitoto vilivyosoma nasari vile ndio wanafundisha, watu wazima hamna. Serikali, wekeni mitaala vizuri ya ilmu. Mnazidi kuharibu serikali, mnazidi kuharibu. Mnasema mwakani tena kwamba watoto wanaishia la sita, mnazidi kuharibu. Tuwekeni mitaala ya kiilmu tupate ilmu. Kwa nini watoto wenu hawasomi katika shule zetu? Kama hii mitaala mnaotupangia huko ni mizuri, watoto wenu wote mnaopeleka katika mashule yanayosomeshwa kisawasawa, mtoto akimaliza nasari tu anazungumza Kiingereza vizuri. Watoto wetu ndio wanasoma katika hizi shule ambazo mmetuwekea mitaala yenu ya ovyo ovyo. Tuwekeeni mitaala ya kiilmu serikali inayoeleweka, na sisi Waislamu mtuachie tupate kusomesha vijana wetu ilmu ya dini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fad'u Allah.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.